Na kwingineko ni kwamba aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko na chama cha Wiper wamewasilisha kesi mbele ya kamati ya kusuluhisha mizozo ya IEBC kulalamikia uamuzi wa IEBC kumzuia kugombea kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa. Kwenye kesi hiyo, Sonko anaishtumu IEBC akidai ina upendeleo. Wakati huo huo, mgombea kiti cha ugavana kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti atajua hatima yake tarehe 18 kuhusu iwapo atawania kiti hicho au la. Mwanahabari wetu Ben Kirui ana maelezo zaidi.
By tomorrow morning.
Siku ya nne za vikao vya kamati ya IEBC ya kusuluhisha mizozo ya wagombea.
That's correct. And
Kamati hiyo imepokea malalamishi ya aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko dhidi ya Tume Huru ya Uchaguzi na Maeneo Mipaka nchini IEBC, ambayo ilitoa uamuzi wa kumzuia kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao. Sonko akidai uamuzi huo ulikiuka sheria na kwamba hakuna sababu mwafaka zilizotolewa kumzuia kuwania wadhifa wa ugavana Mombasa.
Nasema hata mambo ya consolidated ya Wiper na Mheshimiwa Governor Sonko, so that the people of Mombasa are not disenfranchised.
Chama cha Wiper ambacho kiliwasilisha kesi sawia kimesema kumzuia Sonko kuna mnyima haki zake za kimsingi.
Tuache mambo haya kusumbua mmoja wetu ambaye roho yake ni kusaidia wananchi wa Kenya vile ambavyo tunamwelewa. Kama nazuiliwa kwa sababu ako na Sonko Rescue Team, waseme.
Kamati hiyo imeipa IEBC hadi kesho kuwasilisha majibu yake, ambapo kesi hiyo itasikilizwa. Wakati huo huo, mgombea ugavana katika kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti atajua hatma yake ya iwapo atashiriki kipute cha Agosti 9 au la siku ya Jumamosi wiki hii. Hii ni baada ya kamati ya kusuluhisha mizozo ya IEBC kusikiza kesi iliyowasilishwa na wapiga kura wawili wa kaunti ya Machakos. Walalamishi wanadai kwamba Wavinya Ndeti hana cheti cha digrii kinachotambulika nchini, pamoja na kutilia shaka jinsi alipata shahada ya uzamili kabla ya shahada ya kwanza.
If you go deeper, you will find that whereas Wavinya Ndeti claims to have a master's degree, she doesn't have the requisite understanding of basic issues of regarding computer programming. And that's what we wanted to establish in cross-examination. Because these documents, you can't say you have a master's degree, which is obtained before a bachelor's degree. That is so, doesn't make any sense. Doesn't make any sense at all.
Kwa kujitetea, Wavinya ameitaka mahakama kutupilia mbali malalamishi hayo kwa kukosa msingi.
2017, Wavinya Ndeti was cleared to contest for the elections based on these same qualifications. The same was never challenged or set aside by the courts.
Siku ya Jumatano itakuwa ni siku ya tano ya vikao vya kamati ya kusuluhisha mizozo ya IEBC. Vilevile siku hiyo wagombea kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi Polycarp Igathe na Seneta Johnson Sakaja watajua hatma yao. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.